Ladies and gentlemen, kama kawa EXPOZINGA hapa hivi. Sasa nimekalisha hapa hivi, tuko ofisi, nasikia napigiwa masimu. Oh, ni aje? Na by the way, kuna kitu nataka nikwambie Wakenya wajue. Mi kama kawaida, sauti ya Mkenya, lazima niwapatie hiyo chance waelezee hiyo kitu Wakenya wanafaa kujua. Without delay, let us make this call and listen to this person.
Hello.
Hello,
Yes.
ni aje?
Poa.
Pole sana, jana nilikuwa busy. Nikasema nitakupigia lakini sikupiga.
Mm. Oh.
Ah, niambie sasa.
Sasa mi kwanza unajua siogopangi kujitambulisha jina yangu ndio wajue mi nimesema mambo yao.
Mhm. Okay.
Mi naitwa Lectisha
Mhm.
na mimi niko Kitengela.
Okay.
So mimi nimejuana na Mazuri kitambo sana.
Okay.
So mimi kwa ujinga yangu, acha nijitusi mimi mwenyewe, kwa ujinga yangu nilikuwa nafikirianga vitu zenye Mazuri anafanya ni vitu ringi.
Aha.
Lakini sasa penye nilikuja kugundua Mazuri hafanyi vitu ringi, ile wakati alijikidnap.
Mhm. Aha.
Kwanza wacha nirudi kidogo nyuma.
Mm.
Unakumbuka ule wakati walisema ati mtoto wa Oscar, ati mganga amekidnap, ati mara amempea mimba ya mapepo, ati huyo mtoto alikuwa virgin, vitu kama hizo.
Yeah.
Sasa wakasema wamepeleka huyo mtoto ICU
Mm. Mhm.
na wakakuja live kuchangisha, wakasema wanataka sijui 40K
Mhm.
ndio mtoto apate matibabu.
Mm.
So wakajaribu kuchanga hiyo 40K haikufika.
Aha.
Wakalia wakisema kama kuna mtu anaweza tukopesha hata 20 ngapi, tukopeshe pesa, kesho tutakuja live tuchangishe. Unaona ile huruma ya mama.
Yeah.
Mi naye niko na mtoto nikafeel hata leo mtu mwingine hawezi furahia mtoto wangu akufe na ako na pesa.
Mm.
Nikatoa 10K nikatuma.
Mhm.
Wakaniambia baada, nikamwambia hizo ni pesa za chama huwa ninaweka, lakini nawapa tu one week mnirudishie pesa.
Mhm.
Wakasema ni sawa.
Mhm.
Mpaka leo tukiongea pesa haijarudi.
Haijarudi.
Lakini mimi issue yangu si hiyo, because Mungu aliyenibariki nikapata hiyo atanibariki tena nipate ingine.
Ingine.
Issue yangu ni hii, wakati mimi nimejua ukweli, sitaki waendelee kunyanyasa watu.
Mhm. Mhm.
My brother, pale hakuna kitu ya kusaidia pale, ni acting iko
Mhm.
pale, ni acting. Na mimi mwenyewe kwa mwenyewe ninataka nipande gari yangu niende mpaka kwa Pastor Prince. Nina maswali ya kuuliza Pastor 1 2 3.
Mhm.
Sitaki kuongea kwa hapa, lakini niko tu nitapanda gari because najua mpaka penye pastor yuko, nitaenda nimuulize.
Mm.
Okay, sasa wakati Mazuri alijikidnap,
Yes. Mhm.
pengine ilikuwa wakati wa Mungu nijue ukweli.
Mhm.
Wakasema Mazuri amejikidnap, si tukatuma pesa. Nikatuma wakisema ati mama Mazuri anateseka na chakula, nikatuma 1000.
Mhm.
Haya, wakakuja tuchange pesa nikatuma hapo pesa yenye nilichanga karibu hadi inafika 4,000.
Mhm.
Sasa tunajihurumia tu Mazuri amekidnapiwa sijui nini nini, vitu kama hizo.
Mhm.
Lakini sasa niliona tu kitu kimoja ikinikujia, acid mtu awekewe kwa macho na aone.
Yeah. Mhm.
Because nina brother in law waizi walikuja wakamwagia pilipili mbichi,
Yes. Mhm.
mpaka leo macho aioni.
Yes.
Na acid je?
Exactly.
Hapo nikaanza ni kama macho kufunguka kidogo.
Mhm.
Acid Sasa niko na kijana sista yangu mkubwa, ni daktari hapo Kenyatta.
Yeah. Mhm.
Nikampigia nikamuuliza, baba, mtu akiwekewa asidi ndani ya macho, kufungua macho hivi na kudondoshea asidi, hiyo macho inaweza ona?
Mhm.
Akaniambia anti, iwezi.
Mm.
Asidi ni kitu ingine mbaya sana kwa macho ndani na uone.
Mm.
Akaniambia hapana. We, nikasema kwani wametuosha?
Uh-huh.
Nikanyamaza. Sasa
Mm.
hawa wenye wanajiita DCI,
Yes.
nikasema nitafanya juu na chini, nitanasa mmoja mpaka itafika siku atasema.
Mhm.
Nikaanza tu kwa rafiki ya mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja.
Yes.
Hasa ikafika wakati akaanza kusema maneno,
Mhm.
ati anasema kwa woga, anasema akisema, anasema kwa woga, anasema akisema.
Mhm.
So sasa nikamuuliza kwanza, hii 10K yenye nilituma kweli ilifanya kazi au?
Mhm.
Akaniambia kuna kazi 10K yako ilifanya. 10K tuligawa kwa meza.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Tena mtu anakwambia ati mimi nina watoto tano, lakini watoto wangu wenye mazuri anajua ni wawili, lakini hao watatu nimeficha, staki hawajue.
Mhm. Mhm.
Kimuuliza kwa nini, ati tunakuja live tunachangisha pesa kwa ajili ya watoto wetu, lakini ikifika wakati wa kugawa pesa, Mazuri ndiye anataka pesa mingi.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hata kama ndugu yangu hukuenda shule,
Yes.
ile tu hekima ya kimungu, huwezi jua ni nini inaendelea hapa.
Kweli.
So naomba tu watu wote ambao watanisikiza
Mm.
wawache mambo na kuchangia hawa pesa, because hawa madisi yake mwenyewe walikuwa ananiambia huyu mwenye anajiita ndugu yako, sababu ati ni Mluya wangu, huyu mwenye anajiita ndugu yako hakuna kazi anaweza.
Mm. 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 Mhm.
Watu wa online ndio wanamsomesha watoto, ndio wanamlipia rent, ndio wanamnunulia chakula, ndio wanamfanyia kila kitu. Saizi watu wa online wakigundua ukweli, huyu brother anaenda
Huyu ni DCM gani sasa?
unajua
Ulisema utasema majina. Unajua hakuna haja ya kutuambia eh.
sasa huyo ni DCI Oscar mwenye anajiita DCI Oscar.
Oh, yeye ndiye alikumwagia mtama akisema venye wanafanya.
Eh,
Yeye na Mazuri.
na kama anabisha akikuja hapo online abisha perepere mingi.
Mm.
Nitamwaga mavoice zote hapo.
Kwa hivyo Oscar anategemea kina dada wa Gulf, wa mama, wamsomeshe watoto, walipe rent. Hizo ndo vitu anafanya.
Sio Oscar, huyo ni Mazuri sasa.
Oh, Mazuri ndio mluya wenyu.
Eh, Oscar
So Mazuri anasomeshea watoto, analipiwa rent, anabaiwa chakula na wanawake.
kila kitu. Mazuri ako na audacity ya kukuja kudanganya watu ati yeye ni Mtizee. Mazuri sio Mtanzania, Mazuri ni Mluya, kwao ni Kitale. Nina ushahidi na niko na voice mpaka hiyo.
Aha.
Awache kudanganya watu, aseme tu ukweli. Mbona hao wanafanya watu hivyo?
Mhm.
Hmm? Hiyo ni mbaya. Unajua, hata kama unataka kukulia watu huwezi fanya hivyo.
Mm.
Imagine sijui wamerokota wapi mtu mwingine ati pasta.
Aha.
Ule mtu hata ukiona vile anahubiri, vile anaongea mambo na Mungu, unajua tu huyu ni mkebe tupu, mkebe, yani anaongea tu kama mtu mwenye ajui chenye anaongea.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mbona hao wanafanya watu hivyo? Mbona? Hmm? Unajua kuna mtu pale hata ana uwezo, lakini akiona vitu kama hiyo, mtu anajinyima, hata ananyima kununulia watoto wake chakula, akisema wacha nisaidie huyu mtu amekidnapiwa.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona mtu kama Tom hata amekidnapiwa, amekidnapiwa wapi?
Mhm.
Au ni ile matope. Imagine mimi mwenyewe sijawahi fika Mombasa.
Yeah.
Sijui hata Mombasa ni wapi, lakini nina audacity ya kuchanga pesa kupea watu waende wajienjoy Mombasa. Kwa nini?
Na si nikiwakataza huo mnaona mi niko na chuki na wivu.
Mbona wanafanya hivyo? No, si ati chuki. Kwanza mimi sijawahi kukuhukumu hata siku moja, lakini nilitaka mimi mwenyewe nijue ukweli. Nilitaka nijue ukweli, nilikuwa nasanya ukweli hivi, nilikuwa nasanya.
Okay.
Na wacha nikwambie, mimi nataka nikwambie hii kitu. Mimi ndio nitaleta wakina Mazuri hapo online na watasema ukweli wote.
Yes.
Mimi ndio nitawaleta hapo online na watapiga magoti wakiomba watu msamaha. Hiyo ni ukweli nimekuambia saa hii, na utakuja kuniambia. Watakuja kuomba watu msamaha, na wakati watu watakapojua ukweli wataozea jela.
Kweli.
Because kuna mama mmoja alitoa pesa 125,000 wakati nani huyu anaitwa nani? God, huyu anaitwa nani?
Siwajui.
Mazuri. Mazuri akisema ati amejikidnap.
Akisema amekidnapiwa, si amejikidnap.
Sasa alijikidnap mwenyewe.
Najua yote na kwanga kipindi, mi nawajua.
Hmm?
Nawajua wana acting, lakini nikiambia Wakenya si Wakenya wanaonaga ni kama ni wivu.
Na mimi niko na voice za Mazuri akitaka ule mtu mwenye alikuwa kwa Senior Dave, ule mwenye alikuwa anasema jambazi.
Eh.
Alikuwa anaitwa nani?
Aha.
Niko na voice zake akisema ameomba Senior Dave namba ya huyo mtu anataka kumleta kwa kipindi yake, na Senior Dave amekataa kumpea hizo namba. Oscar ana act. Oscar hajawahi kuwa mtu jambazi tangu, hata jui ujambazi ni nini. Hajawahi, yani ile tu maisha, mtu anataka kujiweka maisha ya Nairobi, lakini hawezi ile mabili. Hiyo ndio inawasukuma kunyanyasa watu hivyo. Na isitoshe, mimi nimewaambia mwisho yao. Mimi sitaki kuongelea hao wengine, hata kama niliwachangia sitaki kuongelea, lakini hawa watu watatu wataniona hapa online. Because hiyo si mzuri. Imagine ule pasta wale muongo sasa, kenye kiliniuma, nasikia anasema ati wanataka 90,000. Okay. 90,000 si issue. 90,000 bro si issue. Lakini swali ni hii, Tom ni DCI. Kwani ma DCI wengine wako wapi kwenda kumtafuta?
True.
Wako wapi hao maaskari? Wako wapi? Mbona hatujawahi ona Mazuri akienda kufanyishia interview askari mwenye ako na Kenya Info na amebeba bunduki? Mbona? Unataka kuniambia Oscar ako na nguvu gani? Yeye askari mmoja DCI mmoja anaamka hapo ati anaenda kutafuta Tom Mombasa ati kwa wajambazi. Wewe unajua wajambazi?
Eh.
Najua wajambazi.
Majambazi. Aha.
Jambazi atachukua dakika ngapi bila kukutoa roho nje?
Eh.
Yeye hakuna udasti gani ya mtu mmoja kutoka hapa ati anaenda Mombasa? Wacha nikwambie, mimi nilianza kufikiria hizi vitu mapema wakati walienda sijui kutafuta, anaitwa Njahe au Njae, huyo mwingine mwenye alikuwa anajifanya pia ati ni DCI, anaitwa nani
Sijui jina yake.
eh? Huko sijati wapi? Imagine sisi tunachanga pesa, watu wanaenda ku ash. We, mi haki hivyo vitu zimenikasirisha sana, nimeona mbaya sana. Hawataendelea kutunyanyasa hivyo.
Pole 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 sana. Lakini mi unajua najaribingi my best kuambia kwamba hawa watu ni wezi, hamsikii.
Wacha nikwambie, mimi si ati sikuwa nimekataa, lakini nilikuwa nataka mimi mwenyewe nipate ukweli wangu wenye sitaambiwa na mtu. Lakini wakati nimekuja kujua, Oscar aliniambia, Lectisha, mimi nataka nikwambie mambo ni mengi, muda ni mchache, na si ati sina hizo voice. Wakiongea nilikuwa na recording kila kitu.
Sasa uko na voice note ya nani kwa hii kesi yenye nikaulizwa?
So mtu akuja tisha,
Toa hiyo evidence. Uko na voice note ya nani yenye naweza toa kama evidence?
Niko na voice mazuri, niko mpaka na messages bro. Kwani niko mpaka mimi nilikuwa naongeanga na mtu nikirekodi because nilijua inaweza kuwa kesho mambo mengi. Niko na record kila kitu na narusha huko kwa email.
Yes.
Kwani haya, okay, wacha wasikukujie, wanikujie kama hao ni ma DCI wanikujie.
So unasema Mr. Danga Danga na huyu DCI wake wanategemea wanawake kwa kuwadanganya na kuwaibia pesa, wanawasomeshea watoto, wanawalishia wanawake zao.
Sasa unaona Danga Danga?
Eh.
Danga Danga amezidi kukula watu pesa kwa njia moja ya mapenzi. Anadanganya mtu na kupenda msichana, anamtumia pesa, last time anamrusha huko nje. Si mimi nataka nikwambie sasa hivi wakisema watu wote wenye Danga Danga ako nao madeni wakuje.
Yes.
Hata nyinyi mtashangaa.
Danga Danga.
Danga Danga kila kitu yenye ako nayo kuanzia kwao, mbuzi, kondoo, paka, ni watu wa online wamenunua.
Wa?
Watu wa online ndio wanamfanyia kila kitu, kila kitu. Hata akikosa online dawa, oh, online dawa, hakuna kitu anaweza huyo mwanamume vile unamuona hivyo. Lakini ninamhakikishia hapo online mimi nitamleta, atapiga magoti. Mimi nitamleta hapo online. Nilimwambia ukianza vita na mimi nitakurudisha zero. Nitamrudisha bro zero.
Alikuwa boyfriend wako?
Nitamrudisha. Mimi naweza pushi na Danga Danga kweli?
Sijui, ni swali tu.
Siwezi. Danga Danga nimemjua. Wacha nikwambie. Kuna hiyo ukiangalia kwa videos zake, kuna huyo msichana wakianza sasa hizo mambo zao za kuact ati mwenye alimea miguu za ng'ombe. Sijui kama ulishawaiona.
Nakumbuka hizo story.
Basi hapo ndio tulijuana na Danga Danga. Kwa hapo tu tukaanza communication, tunaongea tu sisi ni Waluya. Kwanza hakuniambia yeye ni Mluya, aliniambia mama yake ndio Mluya, yeye mwenyewe kwao ni Mtanzania. Hapo tu tukaanza kuongea, tunaongea tu, kama ana kitu anaweza kakupigia. Sisi jana nililala njaa, namtumia 200, namtumia hivyo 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 hivyo. Tukakuja kuzoeana vitu kama hizo. Kumbe tunachanga pesa kuchangia watu waendelee makwao na sisi tunadidimia. Hiyo ni mbaya sana, ni mbaya kabisa ukweli. Anytime mnashinda kuitisha watu pesa na kumbe mna act, hiyo si vizuri.
Yeah.
Because kuna mtu pale anaweza ona kitu kama hiyo, unajua watu warudi waangalie hizo videos vizuri za Tom. Siku yenye Tom alishikwa, siku ya pili akapakwa matope mwili yote. Baada ya siku 3 Tom alikuwa ameoshwa tena, ana matope. Video yenye ilifuata Tom ako mzuri. Sasa nikashindwa, kwani hata sisi watu tumerogwa? Ile siku yenye walisema ati Oscar ni mwenda wazimu, waniambie hiyo date ilikuwa date gani, na niwapee hizo calls zenye tulikuwa tunaongea na Oscar hiyo siku zenye walikuwa wanasema ni mwenda wazimu. Hasijui kama mwenda wazimu anaweza pigia mtu simu aongee naye.
True.
Mwenye atakuja kubisha aniambie date gani yenye Oscar alikuwa mwenda wazimu, na akuje nimpe hizo vitu zote za hiyo date. Mimi si mjinga na mimi siwezi nunuliwa. Hiyo ni kitu nataka niambie kwanza mashabiki. Mimi siwezi nunuliwa. Ikiwa ni pesa, niko na pesa zangu, hata ikiwa ni shilingi 2. Na sitaki zaidi ya hiyo. Na siwezi kubali mtu ati pengine wanaweza sema sasa hivi wewe umeninunua kuja kuwachafulia jina. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi nunuliwa. Lakini mimi nimeona tu hiyo ni mbaya sana. Mimi nimeshajua ukweli na ninaendelea kuachia watu wanyanyase watu. Kwa nini?
Sasa ndio nimechungulia, naona wako Mombasa wana act.
Sijafika Mombasa, hata sijamake kupeleka mtoto wangu Mombasa.
Mhm.
Lakini imagine ninachanga pesa ya kupeana watu waende Mombasa. Hmm?
Mhm.
Ninachanga pesa ya kuweka watu shule, watoto zao shule mzuri. Watu wanalala kwa nyumba mzuri, hata bendi kama mimi pengine nalala kwa ya mabati. Lakini nitapata nguvu ya kuchangia watu wa kulala nyumba bed sita, sijui bed ngapi. Unaona hiyo si mzuri?
Sio poa.
Alafu kitu mbaya sana pale wanachafua jina la Mungu.
Yeah.
Hey, Mungu, Mungu asaidie, Mungu sijafanya nini, Mungu hakuna kitu cha Mungu hapo. Hakuna. Na mimi nataka ni wa promise leo mashabiki wote wa Mazuri wenye watakuja na matusi nini nini. Hata mimi mwenyewe ndio nilikuwa shabiki wa Mazuri mkubwa sana, hata hao wanajua kila kitu pale Mazuri angetaja my sister Lectisha, my sister Lectisha, my sister Lectisha, kila kitu. Lakini wakati nimejua penye giza iko, bro, siwezi acha watu wapotelee hapo. Watu wafunguke macho hivi vile mimi nimefunguka. Hao watu ni ma DCI manini. Mazuri anaweza enda kupiga hata na askari picha, halafu akuja post aseme, unajua askari hata ukimpata kama hao watu wa media, si anaweza sema tu nataka nipige na wewe nini picha.
Picha.
Akuja aseme oh, ndio hii. Siku ile anapiga picha na gari ya maaskari, alafu anatudanganya ati hiyo gari ndio walipewa kuenda nayo, sijui ilikuwa kupita Mombasa kuenda wapi huko. Maaskari wenyewe wako wapi? Maaskari hakuna. Wewe au watu wamekula watu pesa. Tafadhali. Tafadhali watu wakumbuke. Kwani kama DCI alipotea mbona pia wakipeana news?
Yeah.
Si unaonanga maaskari wengine wote wakipotea wanapeana news?
Yeah.
Kwani mbona hao yao news? Yaani hakuna askari mwingine anaenda kutafuta, ni askari tu mmoja anaendanga kutafuta watu wengine. Kwa nini? Kwani hao ni wakina nani?
Haya ni sawa sawa, wacha Wakenya wajue ukweli. Qboy Msafi ati alikuwa anakuita Sister Lactisha.
Alikuwa ananiitanga Lectisha sister yangu, hata mashabiki wenyewe wanajua. Sister yangu Lectisha, my sister, my sister, my sister, my sister, kila kitu. Yaani nilikuwa nimesimama na huyo jamaa, hata akiwa wapi bora anipigie, najua tu amekwama, namtumia kitu. Guy, Mungu anisamehe sana. Hiyo si mzuri kabisa. Kama tu ambie watu ukweli kwa yeye alikuwa na act kabla akijamramba.
Ni sawa sawa, wacha ujumbe utafikiwa, utafikia Wakenya, wata make their own decision. In case tu utanitumia hizo audio pia ninaweza share baadaye hapo.
Nitatuma hiyo inisumbui.
Sawa, asante.
Okay.
Haya. So Wakenya hivyo ndo kuko. Lactisha ameamua kuweka wazi kwamba amekuwa akisaidia Qboy Msafi, Qboy wamekuwa wakikula pesa mpaka mwishowe wamepatikana. Haya sio maneno yangu, kwa hiyo usikuja hapa kusema ati oh, we uko na wivu, mi hata sikuwa najua Lactisha ni nani. So Qboy Msafi Mazuri, sasa inasemekana mko Mombasa, mmechangiwa mapesa, umejifanya wazimu, umejikidnap, na hiyo yote imekuwa ni michango ya online kuibia watu, especially inapofika mwisho wa mwezi, umeweka wanawake kwenye inbox ya kukulipia rent, we mwenyewe uko na mwanamke unawatongoza huku nje ukiwa promise mapenzi na vitu vingi kama hivyo. Hivyo ndo kumesemekana. So mimi nasoma maneno yangu kama kawa, make sure na hit notification bell, subscribe, tuonane next one.